Vipi binti yangu? Mbona umerudi alafu ukiwa hauna furaha? Kuna shida gani?
Mama, nilivyokuwa natoka dukani kwa ajili ya kununua vitu, ninavyoelekea nyumbani nimemuona baba pamoja na Ebugwa. Walikuwa na mazungumzo. Kwa jinsi inavyoonekana, baba anaishi na Ebugwa nyumbani. Ningepika chakula afu ningejifanya nimepata dharura nikaondoka. Lakini baba angekula pia iko chakula. Kwa hiyo ningewaua wote. Na mimi nimeshindwa mama, ndio maana nimerudi.
Kwa unataka kuniambia Ebugwa anaishi na baba yake?
Ndiyo, anaishi na baba.
Limewezekana hilo?
Mimi hata sijui imekuwaje mpaka anaishi naye.
Sawa. Ila iko kisiwe kikwazo cha kusitisha jambo letu. Jambo letu linatakiwa liendelee. Pika chakula, tenga. Na yeye kama anajiingiza kwenye njia, pia tunapita naye. Kwa sababu tukisema tumuue Ebugwa yeye umwache, yeye atatafuta chanzo cha nini kilichomuua Ebugwa. Uone kama atakuwa amejua siri zetu?
Mama, mimi siwezi kumuua baba. Ametukosea nini? Au yeye kafanya kosa gani hapa? Mpango wetu ni kumuua kaka Ebugwa tu. Kwa nini tunamuingiza baba? Uone akipo sawa iko kitu?
Sasa wewe unahisi utamalizaje mmoja? Wakati ikiwa wanaishi wote, chakula kinachopikwa wanakula wote, utampataje wewe Ebugwa yeye akakosekana? Cha kufanya, pika chakula, weka, acha ale. Na yoyote anayeingia kwenye njia yetu tunapita naye. Ukisema umwache, yeye atakuwa amejua siri zetu na kuanza kutufuatilia. Hivyo basi, na yoyote anayeingia kwenye mpango na yoyote anayejua siri zetu anatakiwa kufa. Hili dunia ibaki kuwa na siri. Na huo ndio mfumo wa dunia. Watu wanatunzaga siri zao kwa kuwaua watu.
Mama, yule sio yoyote, yule ni baba. Baba yule. Naanzaje kumuua babangu mama? Sawa. Kwa nataka kumaanisha mtu yoyote akijua tu siri anatakiwa afe. Lakini hata mimi naijua hii siri. Kwa hiyo ipo siku na mimi nitabidi nife.
Vipi wewe?
Kaka, nilivyotoka hapa nilikuwa nibadilishe mawazo.
Mawazo gani?
Nilikuwa nimvizie yule mama. Nimeua.
Umemuua?
Sasa je?
Wewe umefanyaje wewe?
Alafu yote 9 10 niliyemuua. Si nimekutana naye?
Eh?
Vishi binti yangu. Wewe ndio niliyekuchagua kujua mambo yangu yote. Hivyo basi, hii siri tunaijua mimi na wewe. Kwa hiyo siwezi kukuzuru wala kukufanya chochote. Na unapofanya mambo yangu, kunisaidia chochote ninachokihitaji, hakuna baya lolote litakalokukuta. Kuwa sawa mwanangu.
Mama mdogo, mimi sio mjinga kiasi hiko. Yaani lazima tu utakuja kutoa uhai wetu wote. Sasa sikia mama mdogo. Wewe sikokuwa unahitaji tu hii nyumba. Wewe baki na hii nyumba. Mimi nitaongea na kaka yangu, nitamshawishi, najua atakubali, maana hawezi kunikatalia. Tutakuandikisha kila kitu na utabaki nyumba, hii nyumba itakuwa chini yako. Mimi cha kuomba tu, naomba uache uhai wa familia yangu. Naomba uache uhai wa ndugu zangu. Ndio waliobaki hao tu. Nakuomba sana.
Kelele wewe. Umeona sasa? Yaani hayo maneno yako tu yanaonesha kwamba bado unaitaka hii nyumba. Hivi unafikiri unaweza kwenda mbali na kulisahau hilo?
Hapana mama mdogo, sisi tukienda mbali hii nyumba tutakuachia mwenyewe. Sasa sisi tukiwa mbali tutaanzaje kuitaka hii nyumba? Mama mdogo.
Nyamaza. Sasa nisikilize. Kuna machaguo mawili. Si unampenda sana baba yako eh? Mbadilishie uhai wako. Mwache yeye aishi alafu wewe ufe.
Mama mdogo, tunafikia huko tena? Yaani nyumba ya mama yetu mwenyewe kahangaika kuijenga miaka yote hiyo. Inaweza kutugharimu uhai wetu kweli? Mama mdogo, usifanye hivyo.
Sisi tunakuachia hii nyumba. Wewe si ubaki tu na nyumba, kitu ndo unachokitaka. Kwa hiyo unataka na uhai wetu tena. Mimi nakuomba sana.
Nyamaza. Naona unanipanda kichwani, si ndio? Unanipanda kichwani, si ndio?
Hapana.
Nadhani unanijua vizuri. Unanijua vizuri. Nikichukia nini kitakukuta?
Ah, mama mdogo, mimi naenda.
Unashtuka nini kama umeona bomu?
Wewe ni zaidi ya bomu.
Mi?
Ndio. Umefuata nini? Mpaka unatoa mudi ya kuwasha moto.
Kwanza ulisema sisi tumeachana lakini tutakuwa tunaongea. Maex ambao tunaelewana.
Haya ex, haya, ongea. Kimekuleta kitu gani kwangu?
Yaani inaonekana unaniona mimi kama nina shobo.
Ishi, wewe una shobo ndio.
Mimi nikushobokea wewe?
Sasa umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Kama sio shobo.
Kwenye kijumba kama hiki. Yaani umetoka kwenye nyumba yangu nzuri umekuja kuishi maeneo kama haya. Na kusikitikia. Kwanza umepauka kaka jamani.
Kwa hiyo umekuja kunichamba, si ndio?
Oh, kwanza sishoboki na wakaka wa ajabu wanaotoka kwao kuishi nyumba za kupanga. Muone kwanza.
Nashukuru kwa kuja kunichamba. Hapa kwa mwenyekiti ni wapi? Mwenyekiti mimi simjui. Yaani wewe dawa yako nenda kupeleka serikali ya mtaa na kutengenezea na kesi, na umeniumiza hapa. Jicho halioni vizuri. Kwa sababu wewe sikuja kunifanyia vurugu nyumbani kwangu, unakuja kunichapia nyumbani kwangu. Umenipiga ngumi, umenipiga na kibao cha msumari, umenitoa jino ila hapa ili.
Sasa hapa nakuchamba nakwambia ukweli. Sisi tunaongea jamani. Yaani hapa tunaongea.
Hebu.
Naam, naam baba.
What is the problem?
Njoo bwana, problema nini? Njoo huku kwanza.
Nini mbona?
Kuna changamoto mzee hapa. Kuna changamoto.
Baba shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Habari za nyumbani?
Salama.
Hey, nilisahau. Kwa nimesahau. Sasa baba, simu zimekuwa nyingi. Anasumbua, simu zimekuwa nyingi.
Nenda kwenu.
Kwa nini? Si unajua
Hii vitu vya watu si familia baba. Naelewa baba, hizo hela ni nyingi sana, usitaje mbele ya like.
yani,
So mpaka utaje hizo hela mbele ya watu.
Hela hiyo ya nyoko.
Kwanza usinione kama nina shobo sana au nakufuatilia kwamba nakupenda sana, hapana. Hizo sio biashara zangu. Kilichonileta hapa sio shobo. Katika pita pita zangu huko nimepita hapa kwa mamako mdogo. Nimemkuta dada yako na mamako mdogo wanaongea. Mazungumzo yao ni kuhusu kuwaua nyie.
Wamuue nani?
Akuue wewe na mwanao, yani Hebugwa na baba yake.
Kwa sababu zipi?
Kuhusu hizo sababu sijui, ila sababu kubwa ni nyumba.
We Janeti, nafikiri unavuka mipaka sasa. Ule uhuru uliopewa wa kuongea nasi unataka kuutumia vibaya. Kwa nini unataka kuleta unafiki? Hivi wewe unaona kwamba unachokiongea ni sawa kuchonganisha wanadugu? Kwa sababu wewe haupo katika familia tayari, familia ya kimaskini. Wewe si tajiri bwana, haupo katika familia yetu. Unataka kutuchonganisha, si ndio? Unataka watu uweje uweje, kwa mkuki, kwa kisu, kwa mawe, kwa nini? Hebu wewe mnafiki muongo, unakuja kumsingizia dada yangu maneno ya kinafiki zandiki. Hebu toa maelezo. Yaani wanatuua uwaje?
Kama unadhani huu ni unafiki au nakuongopea, ni juu yako. Mimi kilichonileta hapa ni kuokoa jahazi. Atakuja hapa, atawapikia chakula, atawekea sumu, wote wawili mtakufa. Kwa hiyo mtaamua nyie, mle mfe au mfuate ushauri wangu.
Unaona baba? Yaani dogo katoka hapa, kasema anakwenda kununua chakula aje apike pila. Umenielewa? Hawa watakuwa wamekutana katika mizunguko yao. Wamekutana. Kwa hiyo yule lazima atamsimulia wifi yake, kwa sababu wifi ya ustafu.
Wifi na ushemeji haufanyi nini? Haustafu. Hakuna wifi mstaafu duniani. Kwa hiyo wamekutana akabeba na kule naenda kuwapikia pila. Kwa kaona hawa hawataki kula pila. Wanatakiwa kuishi maisha magumu tu. Kwa unataka leo pila ambalo nataka lipikwe lisiwepo. Oh, wewe una roho mbaya. Wewe ni cha kugundua una roho mbaya. Yaani wewe umeona hata sisi kula wali ni wivu. Unaona kabisa. Janete, sikutaki, ondoka.
Lakini Ebugwa, you never know bro. You never know. Msikilize.
Sikiliza Janete, ondoka.
Najua huwezi kunisikiliza ukiwa na jazba. Hasa utaamua wewe, utumie akili au moyo. Alafu kikubwa hata sikushobokei.
Ananifundisha leo mimi kutumia akili na moyo. Ondoka bwana. Unaleta shobo. Mimi sikutaki binafsi, sikutaki.
Lakini inawezekana kweli.
Inawezekana ilikuwa lazima nimkazie asijione special, lakini yule mama yule anaweza kufanya kila kitu.
Ana roho mbaya.
Ila sasa wewe usipanic kwa sababu najua hasira zako. Tulia tuone mwanzo mwisho. Akipika chakula anakula kwanza yeye. Alafu tunakula masaa mawili yajayo.
Sawa. Hiyo akili nyingi wanasema good idea.
Baba, shikamoo.
Wewe shika ya kwako, pumbavu wewe.
We,
Subiri.
hatujaongea hivyo.
Subiri.
Hatujaongea hivyo mzee, hatujaongea hivyo.
Wewe unanichukuliaje mimi?
Hii.
Eh? Wewe unanichukuliaje mimi? Unaweza kweli ukafanya iko?
Hatujakubaliana hivyo mzee. Hatujakubaliana hivyo. Vipi? Mzee, huyu ni binti yako huyu. Karudi nyumbani.
Ananiuzi bwana.
Unatakiwa umpokee kwa furaha, kajirekebisha. Anataka kukaa na familia yake leo, ale chakula pamoja, umsikie binti yako maneno yake ya hekima. Kwa nini unakuwa hivyo mzee? Mpokee kijana wako afu hatujaongea hivyo, hatujakubaliana hivyo. Dadangu, huyu mzee ana hasira na hasira zake zinatokana na namna ambavyo ulimtenga mtenga baba yako. Kwa hiyo kapaniki, lakini nilimuelewesha akaelewa, akasema basi atampokea binti yake, lakini ni ile kinyongo. Kwa hiyo nafikiri leo tutaongea ataisha na utakuwa una furaha kwa kurudi kwenye familia. Kwa hiyo weka pika pila bila wasiwasi. Pika pila. Nenda kapike mdogo wangu. Pika pika chakula tutamalizana naye. Huyu ni baba yako, sawa? Usio na wasiwasi.
Sawa.
Kuwa happy basi. Sasa we mzee, wewe unajua kabisa tumeweka mitego ili tubaini ni kweli ama ni usaliti wa watu. Unataka kuongea tujakubaliana hivyo mzee. Hivi wewe ukoje baba yangu?
Ebugwa.
Lazima utumie hekima na uvumilivu, utumie mipango thabiti ya kubaini. Kama unasalitishwa na binti yako, juu mnyonge hapa binti yako itakuwaje? Wewe kile unachosikia tu unapitisha, yule ni ex.
Ujue nini Ebugwa? Mimi sina kaba.
Sasa wewe mkubwa mzima una kaba kivipi? Mkubwa tukao na kaba. Tafuta hata mganga basi kama umekosa kaba uliopewa na Mungu.
Mimi tangu nilivyokuwa mtoto, tangu wewe hujui, hajakwambia bibi yako hata mama yako. Mimi tangu mdogo mimi ni mtu wa
Una kaba yani. Kwa hiyo yani wewe sio mtu wa kupewa siri. Kwa hiyo hata nikisema kuna mchongo wa kuua tupate hela tutaua vizuri, lakini baadaye utakuwa wa kwanza kwenda polisi kwa sababu kuna mauaji.
Hapana. Kwa jinsi unavyonijenga sasa hivi mwanangu, mimi nakaza.
Kwa nilivyokujenga na umeshinda kukaza. Ngoja nimlinde ndugu yangu mpaka amalize mpango.
Nakaza.
We, huyu ni binti yako.
Sawa. Mimi nimeshakuelewa.
Pika pila.
Nakaza baba.
Pila live.
Nakaza.
Kuna ule mfuko wa pembeni, kuku yule. Wewe una miezi mingapi hujala kuku?
Lakini inabidi
Wewe unakulaga mifupa kwa yule mwanamke, unakulaga kuku wewe.
utumbo, amgaje utumbo huyo.
Utumbo tu minofu anakula yeye. Sasa unataka kuku irudi. Sasa kama tukianza kumpa akila, na sisi tunakula. Siku inakuwa nini?
Inaweza
Sio njema.
kipaji, hata mimi naanza na kipaji, napenda sana kipaji.
Wewe kuwa makini. Huo ni mpangilio sikurupuke.
Nimekuelewa. Mwambie basi achangamke.
Achangamke. Yaani ushasikia njaa wakati jambo hilo alihusiani na swala. Wewe mzee,